Hawana democracy na wanafikiria watu wengine ni wajinga.
Nyanza.
Nyanza hawana democracy, wanataka chama yao isambae kwingine, lakini ya Wiper isiende Nyanza, ya ANC isiingie Nyanza, DAP isiingie Nyanza, lakini hao wanaruhusa at ODM iende Mount Kenya, kwa sababu ukiangalia Mheshimiwa Kalonzo, Wakamba wanapenda democracy. Kuna watu wawili Kenya ambaye hawajaelewa democracy ni nini, kabila mbili, Wakikuyu na watu wa Nyanza.
Gani hapo? Lakini juzi nani ya aitwa nani ODM Sifuna, ODM secretary akiongea, it's like watu wakasema ni kama Sifuna amekuwa mkubwa kushinda ODM, si atoke aende zake. Watu wengine wanasema Raila ndo alikuwa na test waters in the government, aone vile iko.
Kuongea kwa Sifuna Raila, unajua yeye sahii Raila ameweka double chance, wengine wakuwe kwa serikali, wengine wakuwe opposition. Sasa wale watu wako kwa serikali wakienda ground, anaona kelele wanapigiwa. Wale wako upinzani wakienda huko wanaona makofi inachapwa mzuri. So option yenye Raila ako nayo, yeye ndiye anatuma Sifuna. Na unajua mimi niliambia, narudia kusema ya kwamba watu wa Nyanza lazima wakuwe na adabu kwa Waluhya wetu ama kwa viongozi wetu wa Western. Venye tumeheshimu Raila Odinga hiyo muda yote Western, na Waluhya sisi tuko na democracy. Si ya kwamba sisi ni wajinga, tunatambua democracy. Kwa sababu ukiangalia kule Western tulikuwa na ANC although ikauzwa, tuko na Ford Kenya, tuko na DAP na tuko na vyama mingi, lakini ODM ndio imetawala kule Western kwa sababu tunaheshimu Raila Odinga. Lakini tunapoona vijana kutoka Nyanza, wamama kutoka Nyanza wanatukana Sifuna kama mtoto mdogo, mimi kama kiongozi wa chini na wale watu wengine wa ground wanasema kwamba hawa watu wa Nyanza hawana heshima. Lazima heshima ipatikane kwa viongozi. Wenye tunaheshimu Raila, ndio pia watu wa Nyanza inafaa waheshimu Sifuna, waheshimu Natembeya, waheshimu Eugene Wamalwa na waheshimu wale viongozi ambao wanakuja kutoka Western. Haiwezi kuwa ya kwamba sisi kama Waluhya tuheshimu viongozi wa Nyanza na hao watu wa Nyanza hawawezi heshimu viongozi wetu. Haiwezekani. Heshima si utumwa. Nataka niambie watu kutoka Nyanza, wa mama wale nimeona wakipiga mdomo kule Nyanza, ya kwamba respect ni kitu ya maana, na tukiendelea hivi hawa watu wa Nyanza wanapiga mtoto yetu na kampeni wanakujanga kule Western, hatutaruhusu waingie huko. Hatutaruhusu mbunge yote ambaye ameongea kwa Sifuna vibaya, ambaye ametusi Eugene Wamalwa ati hana mtoto, hatutaruhusu hao wabunge wakuja wa kampeni kule nyumbani, kwa sababu Sifuna ako na mandugu zake, ako na makazini, ako na kila kitu, ako na mashemeji. Natembeya pia vile vile, Eugene pia vile vile. Lazima heshima idumu. Venye tumeweka tu heshima kwa Raila Odinga, tukaamua leo hii, mimi nakuuliza, election iki ya 2022 Kakamega County iko na constituency 12. Kwa hizo 12 ANC ilikuwa, DAP ilikuwa, lakini kwa hizo constituency 12 ODM ilichukua viti 8. ODM ilichukua 8, DAP ikachukua 1, Ford Kenya 1, ingine 1. Lakini sasa hawa watu wa Nyanza wanaona hiyo ndio advantage, wanasema Waluhya ni sisi si wajinga, tunaheshimu Raila Odinga. Na mahali imefika, kama hawezi heshimu viongozi wetu, wanaenda kwa mitandao wakisema Sifuna aende, sijui Sifuna ako na kichwa kubwa, ati Babu na Mwamba alikuwepo, Babu na Mwamba akaenda akaisha. Ruto alikuwa ODM akatoka, si ni president? Na Sifuna ni kijana mdogo, ako na future yake, yeye anaona hii government imefinya wananchi. So mimi naomba in coming 2027 hii mchezo ikiendelea hivi na watu wa Nyanza kukejeli watu wa Western, sisi kama Waluhya, si ya kwamba sisi ni wajinga, tuko na nyumba yetu, tunaweza unda nyumba yetu, na sisi ni number one katika voters kwa hii Kenya, sisi ndio number one, na hatuwezi kuwa tunainamia number 3 kila wakati. Sasa ni wakati wetu, kama wakina Musalia Mudavadi walishindwa kupanga Waluhya, sisi generation yetu ya Nuru Okanga, George Natembeya, Edwin Sifuna, PK Salasya, tutahakikisha Western tukue intact. Number 2 ama number 3, ukienda Nyanza huwezi enda huku upate chama ya DAP.
Kwa nini by the way?
Hawajaelewa hii democracy yenye baba Raila Odinga alileta inaongelea kuhusu nini. Democracy ilikuja kwa sababu ya vyama mingi. Kitambo ilikuwa chama moja, lakini baba akapanua.
But hiyo kupanua imaanisha kwamba venye baba ni mtu wa ODM, ati mtu yoyote akisimama na chama ya DCP ya gachagua ama ya DAP ya Eugene Wamalwa na amesimama kutoka Nyanza na hata ako na manifesto mzuri, ati kama una ODM unaanguka chini. Hiyo siasa, hiyo ni siasa duni. Inafaa waelewe ya kwamba venye Raila anaingiza ODM kule Western, pia Mluhya ako na right ya kuingiza chama yake Nyanza. Na hiyo ndio fact, na hiyo ndio ukweli, kwa sababu ukiangalia ODM enda Busia, karibu wabunge wote Busia ni ODM, Governor ODM, kakamega kwetu governor ODM, women rep ODM, senator ndio UDA.
ODM.
So lazima watu wa Nyanza wale wanatusiana Sifuna kwa mtandao waweke heshima, waweke heshima. Sisi Waluhya wasituone kama wajinga, sisi si wajinga. Hapo mbele wanatuhitaji, na historia inakuja kujiandika. 203 Mluhya na Mkikuyu walishikana wakaunda government. Ajua hapa wanasema ya kwamba ati Mluhya hakuna kitu ako nayo, ati Mluhya hawezi ongea. Kwani sisi hatuna kura? Tuko na kura 8.5. Kura 8.5, president anapitanga na kura ngapi? 7. Kwani tukipiga block si tunatoa president? Ni venye tu akiona Mluhya anataka kukua block wanaanza kuleta uchochezi. Na raundi hii mtu yoyote ambaye hatafuata njia ya Natembeya, hata ukiwa kiongozi namna gani, mahali unasimama, tutaambia wananchi wa kuangushe, ndio ukuwe funzo.
Watu wa Western sasa.
Watu hawezi. Sasa tumejipanga, mtu yoyote ambaye hatasikia sauti ya Natembeya, Edwin Sifuna na Caleb Amisi, Nuru Okanga, PK Salasya, mtu yoyote ambaye hawezi tufata, hata ukiwa na pesa na ufate hao watu, tutaambia, tuta make sure hata kama utoke Kakamega unatoka Busia, tuta make sure tunakuja rally Busia na tunaweka opponent anakuweka chini, kwa sababu enough is enough. Enough is enough bro, enough is enough this time.
Umeamua this time.
Niliambia watu hapo wakisema hii bunge yetu najua wanapiga Sifuna sana chini ya maji. The same venye wanaongea mbaya kwa Sifuna and the same time wanaongeanga mbaya kwa Babu Owino. Babu Owino amekataa kusupport hii government kwa sababu zake, lakini wanasema ati oh, Babu Owino si Mjaluo, Babu Owino ni sijui ni Muhindi, sijui Babu Owino mama yake alikuja na yeye kwa sababu amekataa kusupport government. Kwani katiba ya wapi imesema ya kwamba lazima sisi wote tutoshee kwa serikali?